Michezo, karibu sana tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa. Kwema?
Kwema, tashukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu tulivu leo, Jumatatu yenye baraka tele na yenye neema nyingi nyingi, na Jumatatu ya furaha kwa wanasimba wote.
Kwa nini furaha kwa wanasimba wote?
Tuna furaha sehemu mbili. Kwanza tuna furaha waliokimbia nyumba yao wameonekana hamna walichokifanya. Lakini la pili, furaha nyingine imekuja, tumemsikia Mzee Makonda ametoa agizo kama waziri wa michezo kwamba mabadiliko yakamilike sasa, imefikia mwisho, yakamilike, kila kitu kiende vizuri kwenye klabu yetu. Lakini kabla ya kuzungumza, nimpigie makofi matatu waziri wa michezo aliyesimama na Simba. Tuna uhakika sasa tutaenda kwenye mfumo wa mabadiliko rasmi.
Pengine mnafikiri kilio chenu cha muda mrefu kimefika mahali sahihi na tayari wanaanza rasmi mchakato pengine wa kukata ile kiu ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu kubwa?
Wanasimba ndio walikuwa wanahitaji mabadiliko.
Ndio.
Wanasimba wanahitaji mabadiliko. Nadhani wakati yuko mwenyekiti wa klabu mzee wangu Mzee Evans Aveva, wanachama walimwambia ajenda zote hatutaki, tunataka ajenda ya tisa ya mabadiliko. Sisi ndo tulidai mabadiliko wanachama klabu ya Simba. Viongozi hawakuhitaji mabadiliko mwanzo, lakini wanachama walitaka timu yao iende kwenye mfumo wa mabadiliko ambao mfumo huo aliuleta Mohamed Dewji ambaye mpaka sasa hivi yeye ndo aliyediriki kuzungumza kwamba ataweka bilioni 20 na yuko tayari kufanya mfumo wa mabadiliko kuendesha wana mfumo wa hisa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachama, kiu yetu ni timu yetu tuone inabadilika kutoka kwenye mfumo wa zamani kuingia kwenye mfumo wa kisasa. Kilio hiki kimefika miaka 8 9 hakijakamilika, kila mtu anayekuja anapiga kona kona, lakini sasa kipele kimepata mkunaji. Mzee Makonda tunampigia makofi, tunajua zoezi litakamilika na wanasimba tutapata furaha.
Kwa maana hivyo viongozi wa Simba hawakutaka kuwapa nyinyi furaha mpaka upande wa pili waingilie maamuzi ya klabu.
Mchakato umeenda miaka 8 au 9. Kitu chochote ambacho kinahitaji maendeleo hakiwezi kwenda kwa mwendo mdogo hivi. Leo tunaamua huyu kafanya hivi, mara hiki hakifai, yaani kila mtu anaingiza kipengele chake. Na hata mzee Makonda katika hili katoa amri kwamba wakamilishe, lakini ajitahidi kuingia ndani akaangalie baadhi ya vipengele, kwa sababu kuna time tunakuja kuletewa vitu ambavyo tunaambiwa tumepitisha wakati wanachama hatujapitisha. Tunachohitaji mabadiliko ya klabu yetu yaendane na kasi ya kizazi cha mpira wa sasa. Hatuhitaji mabadiliko yaingie ndani watu wafanye manufaa yao binafsi. Iko kitu sisi hatukihitaji. Kwa hiyo kwa sababu tuna uhakika jemedari na ni shupavu, yeye ni mtu ambaye anahitaji kitu kilichonyooka, hataki kona kona kona. Mzee Makonda kila sehemu kwenye pengo ataenda kuziba, kila sehemu kwenye ukiritimba ataenda kuziba. Mzee Makonda, ili zoezi umesema likamilike kwa muda fulani, Simba twende katika mfumo ambao tunaoingia.
Katoa maagizo.
Katoa maagizo na ndio yeye na ndio wizara yake sasa. Ndio maana nakwambia kipele kimepata mkunaji. Kwa hiyo kama katoa hayo maagizo, ina maana hata yeye alikuwa anakereka kuona Simba miaka yote mfumo ukamiliki. Kuna vitu vingine vinaenda kufanyika vya ovyo kabisa. Kwa hiyo na yeye kagundua, kaona, kawapa amri ili kakatoa maagizo kama yeye ndio waziri wa michezo. Hiyo ni sekta yake. Ndio maana tunasema wana Simba tunampongeza, tunajua kama aliwadondosha mapapa, kama aliwagundua mapapa walokuwa wanainyonya nchi ya Tanzania kwenye Simba, asubuhi tu mfumo wa mabadiliko utakuja na wana Simba tutapata raha zetu.
Pengine viongozi wa Simba walikuwa wanakiuka misingi ya klabu.
Shida ilikuja sehemu moja, kila anayeingia anataka ajiwekee kipande chake ili atawale. Ndio maana ule mfumo ulikuwa hutaki kwenda.
Kipande gani?
Yaani kwa mfano Shabani akiwa mwenyekiti wa Simba, atataka na yeye akitengenezee kinafasi chake ili baadaye na yeye aende kupata maslahi yake katika mfumo huu wa hisa. Kila akiingia Musa naye anahitaji hivyo hivyo, akiingia John naye anahitaji hivyo hivyo. Sasa hilo hatulitaki. Tunahitaji watengeneze mikakati ya kuhakikisha klabu ya Simba na logo yake inasonga mbele, sio Shabani anasonga mbele. Kwa sababu ukiacha alama iliyokuwa thabiti ambayo inasimamia kila kitu cha klabu na mfumo unaenda vizuri, basi logo ya klabu ya Simba itakuwa kwenye heshima hata akitawala nani. Lakini ukitengeneza mazingira ya kwa sababu wewe upo, utatengeneza mazingira kwa maisha yako ya kuishi, basi ujue kabisa kile unachokitengenezea kitaleta madhara baadaye, sababu kuna mwingine hatakubali kile ulichokiweka wewe. Ndio maana tunasema Mzee Makonda tumelia sana.
Tumelalamika sana, tumekuomba sana, kumbe baba yetu nasikia kilio chetu. Umepokea kilio, tuseme mzee Makonda, kuanzia sasa wana Simba tutazidi kunawiri na wana Simba tutazidi kung'ara na kutesa na kuokoa mpira wa Tanzania baada ya mfumo wa mabadiliko kukamilika, kwa sababu hata mwekezaji watu wanaitumwa wale magurubembe kwamba nendeni mkamseme mwekezaji huyu, yeye ndo alileta mabadiliko. Kama angetaka kuiklabu iende kiubepari, alikuwa na uwezo wa asiseme mabadiliko akawa mdhamini wa kawaida tu, angekataa nani? Si mtu asingekataa. Lakini aleta mfumo wa mabadiliko nani kama Aso Mohamed? Wakati Simba anafanya vizuri miaka minne, kila mtu anavua shati anatembea wazi kutoka taifa mpaka anafika nyumbani kwake. So Mohamed, watu wanaisifia Simba kwenda vizuri sio sababu ya Mohamed, na yeye ndo alosema, akakaa akafanya interview akasema nahitaji Simba itoke kwenye miwani ambao iende kwenye sehemu sahihi, ikabadilike, ifanye mfumo wa mabadiliko. Na yeye katika mfumo huu anaanza kuweka bilioni 20. Makofi kwa Mohamed Dewji. Sio kama ananijua mimi. Kuna watu nimeona anasema oh, wewe timu Simba, wewe mimi timu Simba Sports Club. Mimi Mohamed anijui. Mimi Mohamed sijala shilingi 10 yake. Kutoka leo Jumatatu. Wallahi kama nimekula hela ya Mohamed au ananijua mimi nikivuka barabara ni gogo. Mimi natetea logo ya klabu ya Simba. Kama mwanzo wakati Mohamed anataka kuingia kuja kutetea hili zoezi la mfumo wa mabadiliko, tumegombana wenyewe kwa wenyewe watu wa Simba kwa sababu ya watu wachache walikuwa hawahitaji mfumo. Lakini tulipigana tukapigana mpaka yule bwana akaja kuingia madarakani. Leo kilio chake cha mabadiliko ambayo kauliza juzi, mfumo mmefikia wapi?
Aliuliza
Watu walikashfu na kuna wengine walienda kumdhihaki.
alifikiria nini mpaka kwenda kuuliza kwenye
Alifikiria kwa sababu kuna vitu vilifanyika kabla mfumo hujakamilika, na tulikubaliana katika mikutano vile vitu visifanyike mpaka mfumo ukamilike.
kwa maana hivyo amepata mtu wa kumjibu pengine,
Yaani kiongozi wa serikali kaliona hilo, ndio maana sasa kaingilia kati, katoa zoezi liende ili mazoezi yaende kwenda sawa sawa.
lakini haikuwa sehemu sahihi pengine.
Katika aliposemea sehemu alipoulizia lile swali ndio sio sehemu sahihi, lakini swali lake lilikuwa sahihi kabisa, kwa sababu mimi na akili zangu timamu. Mimi dada, hata ukinipa hela yako, hela ikataliwa dhambi, nitakula, lakini kwenye kunyooka nitanyooka. Ndio utaratibu wangu ule. Wewe unataka kunipa, nipe mzigo wako, mimi siwezi kusema uongo. Nitanyooka, utanichukia, lakini mwisho wa siku utakuja kucheka na mimi, maisha yataendelea. Hata usipocheka na mimi, lakini Simba ikisonga mbele mimi nafurahi. Leo kuna watu kuna watu waamini. Mpaka unakamilika mfumo huu, kuna watu wameathirika sana. Mpaka mfumo huu unataka kukamilika, kuna watu wameathirika.
Na nani
Mimi mfumo huu mpaka unafikia hapa ulipo, Makonda anaenda kuzungumza hili tamko.
umekuwa
Nishalala lock up, nishaambiwa mimi mwizi, nishakashifiwa na familia yangu, tawi lilishavunjika ili kwa sababu ya mfumo huu. Leo ukikamilika, mimi lazima nipige makofi kwa Paulo Makonda, kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji ndio hiki. Mimi leo sitegemei Simba nipe hela, mimi nategemea Simba nipe furaha. Huwezi kupata furaha bila kuwa na something. Pesa na ndio kila kitu. Kama una hela huwezi kufanya lolote, utaenda kufanya nini? Sasa kuna watu walikuwa wanaongopewa kwa sababu mtu akimpata kiongozi anampa laki aende akaishi na familia, anatetea vitu havina msingi. Mimi sitetei hivyo vitu. Ndio maana hata wakinishawishi vipi kwenye vitu hivyo mimi sifuati. Sasa leo nilivyoona ile makala ya Mzee Makonda, huwezi kuamini mpaka sasa hivi sijala, lakini nimeshiba. Nimeshiba, mimi nakunywa maji. Yaani nimeshiba, kanifurahisha sana Mzee Makonda. Na tumwambie Mzee Makonda. Sasa hivi Wizara ya Michezo imempata mtu sahihi. AFCON ijayo, mimi na uhakika Tanzania tutafanya vizuri. Na hata kwenye michezo Tanzania tutaenda mwendo kama tuliopeleka Simba kwenye miaka minne yetu. Akisimama Mzee Makonda mbele. Kwanza hapendi kona kona. Pili hapendi unafiki. Ni mtu ambaye ananyoosha, hata ukiwa nani anakuambia. Kama nilivyokuwa nasema zamani Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Ukikamatwa hata waziri ukimpigia baba, nimekamatwa, anakuambia nenda kape ushirikiano. Na ndio Makonda hivyo hivyo. Wewe ukiboronga huko anakuambia nenda kape ushirikiano ili mambo yaende. Kwa sababu ukitoa ushirikiano wanafurahi wengi, wanaokasirika ni wewe na familia yako na watu walokuzunguka. Kwa hiyo Simba ina watu wengi. Nichukue nafasi hii kumpongeza waziri wa michezo na naibu wake Hamisi Juma, kama wameliona hili la mfumo ukamilike kwa haraka, ukamilike kwa haraka, lakini kabla kuna vitu havijakamilika wawaite wala watu waangalie. Wana kawaida ya kuchomoa wakaweka vitu vyao.
Kuna vitu hatuja kama wanachama hawajavipitisha, wakivipitisha vitaenda mgogoro baadaye. Usipitishe kitu kwa sababu ya maslahi yako Shabani. Pitisha vitu kwa maslahi ya logo ya klabu ya Simba, ili hata kizazi kingine kilisi kile ulichokitengeneza wewe. Ndio maana mmeikuta hii klabu. Kama watu wangetaka kujirisisha tusingeikuta hii. Uongo, sio watu washagaana. Lakini leo watu wanataka mtu katika utawala wake aishi. Usiishi hivyo basi. Tengeneza logo ya klabu ya Simba iwe na thamani. Lakini leo logo ya klabu yetu inaonekana thamani haina. Leo klabu yetu inatukanwa tu na kila mtu, lakini hatuoni action ikichukuliwa. Kwa hiyo hata waliokuwepo kuna time tunawalaumu. Leo dada, ukiachia hilo, leo Simba tunaenda kwenye mfumo wa mabadiliko ukikamilika.